Sikuwahi kufikiria kwamba tabia ya ajabu ya mume wangu, kula tu gizani, ilikuwa na siri nzito kiasi hiki. Wala sikuwahi kufikiria kwamba jirani yetu angehusika. Bila kujua, nilishawahi kumweleza wasiwasi wangu. Nilikuwa nimesimama dirishani, nikiwa nimeshtuka. Mume wangu na jirani yetu walikuwa wameniona nikisikiliza mazungumzo yao ya siri. Macho yao yalinitazama moja kwa moja, kama wawindaji wanaopanga cha kufanya. Hofu ilinijaa, nikakimbilia mlangoni na kuufunga kwa nguvu. Walikuwa tayari wanakimbilia kuufikia. Mikono yangu ikawa inatetemeka, lakini nikafanikiwa kuufunga kwa kufuri. Mume wangu akapiga kelele kwa hasira, "Fungua mlango huu!" Niliegemea nyuma ya mlango, kimya, nikitetemeka. Hatimaye kwa uchungu nikasema huku nikiwa nalia, "Mpenzi, kwa nini? Je, sikukupenda vya kutosha? Nilidhani na wewe unanipenda, lakini sasa una nini unachonificha? Kula gizani ni kwa sababu gani? Je, niko salama kweli kwenye ndoa hii? Naogopa. Kwa nini ulinioa kama kuna kitu unaficha? Kwa nini?" Ukawa kimya, hakusema chochote. Kisha nikasikia nyayo polepole zikiondoka, zikapotelea gizani. Bado nikiwa na hofu, nikachukua simu, nikajaribu kupiga. Kisha nikarudi dirishani kwa tahadhari. Jirani alikuwa tayari ameondoka. Mume wangu peke yake ndiye aliyebaki. Alisimama kimya karibu na mlango, kisha akaniangalia na kusogea karibu na dirisha. "Tafadhali," akasema kwa sauti ya chini, "usimpigie mtu yeyote. Tafadhali, nisikilize kwanza." Nikagusa kioo cha dirisha kwa kiganja changu, moyo ukidunda kwa kasi. Nisikilize? Baada ya haya yote, kwa nini nikuelewe au kukuamini? Sauti yake ikawa laini kama anayekaribia kulia. Kwa sababu nakupenda. Umebeba mtoto wangu. Na kama kweli unanipenda, basi tu fungua mlango. Nina kila sababu ya kukuambia ukweli, hata kuhusu kile ulichokiona siku ile ulipowasha taa. Nilisita. Nikajiuliza, je, nimwamini? Nikakaribia mlango. Halafu nikasita tena, nikakimbia kurudi dirishani. Nikamtazama machoni. Una uhakika? Utaniambia kila kitu kweli? Ndiyo, alinong'ona. Macho yake yalionekana kujaa kutawa tamaa. Sitakudanganya. Tafadhali fungua mlango. Lakini chochote nitakachokuambia lazima kibaki siri kati yetu. Nilisimama pale, nikitetemeka, moyo ukivutana kati ya hofu na upendo. Taratibu, kana kwamba si mimi niliyokuwa nafanya hivyo, nikanyoosha mkono wangu na kufungua mlango. Akaingia kwa upole, akaketi. Niko tayari, nikasema kwa sauti ya chini. Niambie. Akasafisha koo, akatazama chini. Kisha akasema, miaka 10 iliyopita. Akasita. Macho yake yakageuka polepole kuelekea meza ya chakula, sehemu ile ile aliyopenda kukaa kila siku. Akaikodolea macho kama vile kulikuwa na mtu mwingine ameketi pale.